Bwana kwa nini?
Sawa.
Ah ah, bwana kwa nini?
Na imagine umekuwa ukikula
Huyu ni bwanangu ma. Ah, hapana, mimi
Tulie.
pesa yangu.
sitaki kujua.
Tulia.
Usinikumbushe mmekula pesa yangu for that long.
Nitulie nini?
Usinishike na usinibebe.
Hakuna mambo ya kutulia.
Usinishike na usinibebe. This lady mmekuwa mkikula
Twende.
Acheni, acheni hizo ni nini?
pesa yangu na yeye, si ndio? Nyie ndini.
Umeamua kuje kwanza tunini ndo azilete ama mpango wako ilikuwaje?
Anakuja, tutafuatilia hizo mali ameweka, lakini tunaziona mali ameziweka.
So sasa unaweza tuambia ameziweka wapi before afike?
Hizo logbook ameziweka kwa rafiki yake.
Ameziweka kwa rafiki yake aje? Rafiki yake mgani?
Hizo logbook zenye umeweka kwa huyu kijana rafiki yako za magari ya Grace.
Daktari, tusisumbuane na hawa watu. Tufanyie kila kitu.
Hello, hello guys, once again, welcome to Ondieki Kenya. I am a guy Ondieki Kenya. For those who are coming in for the first time, manze nawaambia make sure you do what? Make sure you subscribe. And for the returning subscribers, nawaambia I love you so much. So manze, leo tuko hapa na daktari, tuko hapa na Grace. So daktari ndiye alituambia tufike hapa. Akona jambo anaweza kuwa anataka kutuambia. Mliona last time vile watu walijikuna sababu kiburi ilikuwa juu kidogo. Daktari alinyorosha kabisa akawaambia warudishe mali ya Grace. So Kevo alikimbia akaleta documents za nyumba, lakini bado pesa ya mwisho ulisema ulimtumia Kevo anunue gari, si ndio?
Eh,
Hiyo bado haijafika. Na huyu msichana mwingine anaitwa Alice alikuwa amepewa logbook na Kevo, na yeye sasa akaenda akapeana kwa jamaa mwingine hapo. So hizo logbook bado hazijafika. So daktari alikuwa amepeana siku moja kwa Alice alete hizo vitu, lakini bado hajafika. So sijui daktari anaweza kuwa ametuitia nini hapa. Wacha tujue ametuitia nini. And before that, wacha kwanza tujue kila mtu ako aje hapa. So daktari, uko aje?
Kwa salama kabisa.
Yeah. Grace, uko aje?
niko poa.
Yeah.
Eh,
So daktari, ulituita hapa tumefika, so unaweza tuambia hilo jambo.
Sasa Grace,
daktari.
sasa mimi nimeweza kuona huyu kijana Kevin ameenda kwa Harris kuchukua hizo documents, lakini bado naona kuna mzunguko. Sasa huyu kijana ako na plan mbaya, ako na nia mbaya, anataka kuchukua hizo vitu aweze kupotea nazo.
Ati daktari umesema Kevo amefanya nini?
Anaenda kwa huyu Harris, anataka kuchukua hizo logbook na hakuna plan mbaya, anataka kupotea nazo.
So tulikuwa tumeambia Alice alete documents, yani logbooks, lakini Kevo ameenda huko amemzuia kuleta ama ni aje?
Hizo logbook bado kuna mzunguko. Lakini Kevin ako na plan mbaya, anataka kuchukua hizo documents aweze kupotea nazo.
Oh, yani anaambia Alice ampe logbooks.
Anataka achukue, lakini ako na plan mbaya.
Oh. So Grace, nikuulize, Kevo amekutafuta hapa katikati ama bado?
Amekuwa amenitafuta, kunipigia, kunitumia messages, though mi sijashughulika na simu zake.
Amekutafuta mara ngapi hivi?
Mara tatu.
So amekuwa akikuambia nini maybe kama mmeongea naye ama
Ame apologize turudiane, though mi sitaki. Yeah.
Ati amekuambia mrudiane?
Eh, anataka turudiane. Eh.
Daktari, umesikia hilo jambo? Unasikia Kevo anaambia Grace warudiane.
Sasa nataka nikwambie Grace, huyu Kevin hajarekebisha, bado ni yule yule. Anataka mrudiane ili aweze kutumia vitu zako na akutumie wewe aweze kupotea.
Na labda Grace unaweza kuwa umefungua roho yako usamee Kevo ama vipi?
Siwezi msamea. Eh, kitu nataka tu ni vitu zangu na ikiwezekana daktari afanye haraka, nataka kurudi. Yeah.
So daktari, uliambia Alice akimbia alete logbook, si ndio? So kuliendaje? Bado amezitoa kwa huyu jamaa sababu umetuambia kwamba Kevo anazidai kutoka kwa Alice na atoroke nazo. So mpango wa Alice ni upi?
Sasa naona Kevo ndio amezuia hizo vitu sana. Kwa sababu Harris anapanga kuleta, lakini Kevo ana plan kupotea nazo.
Oh, so Kevo ndo anazuia hizo vitu zifike. Sasa itabidi tena tutafute Kevo na huyu Alice watuelezee vizuri. Sasa unaona bado tunaweka Grace hapa sana na ni kitu tungekuwa tumemaliza mapema. So
Daktari, hakuna venye unaweza warushia hata kama ni nyuki.
Unajua hizo Grace lazima tuende na mpangilio. Hatufanyi hivyo kwa haraka. Lazima tuende vile mpangilio inafaa.
Umesikia?
Mimi naweza omba usaidizi wa haraka juu masaa inasonga, nafaa kurudi.
Sasa wacha tutapanga huyo Harris apatikane na huyo kijana Kevin ili tukaweze kufuatilia tujue shida iko wapi.
So daktari, nikuulize, huyu Alice na Kevo, kama si Kevo ameenda kumwambia ati ampe hizo vitu wa nini walete, wamejaribu kukutana kuongea kitu ingine hapa kando na hizi logbook ama?
Bado Harris na Kevin wako na mipango mbaya kwa Grace. Sasa wanataka warudi pia wafanye vile walikuwa wanataka kufanya kwa Grace.
Oh, ile mpango walikuwa wanataka ati wamchanganye akili.
Wanapanga kumharibu waweze kupotea na hizi vitu bado. Hawajarekebisha.
Okay, sasa naonelea tutafute Kevo, tutafute na Alice pia watueleze. Sijui kama watafika, lakini daktari utanisaidia wafike, si ndio?
Watarudi kwa haraka.
Sawa, so wacha nitafute Alice, nitafute na Grace, alafu tuone vile tunajaribu Grace apate mali yake pale anataka kuishia. Si umesema wakati unaharakisha unataka kuishia?
Nataka kurudi haki.
Okay, so in the meantime, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Peace.